Nimekwambia toka bwana.
Ah,
Unaangania wewe kwako, em toka bwana.
baby tulia ndio nani.
Sio begi, em toka.
Mimi sijakuita begi, nimesema baby tulia tuyaongee basi na wewe.
Em nenda, nenda kwenu bwana. Wewe mbona king'anizi wewe mwanamke?
Yaani unanifukuza kwa kuwa ni kwako.
Wewe unang'ania wewe kwako.
Sasa yaani huyu mwanaume umenitumia tumia, nimekuwa kama jamvi la wageni sasa hivi unanifukuza.
Mimi na yeye anaitumia mwenzie nani? Wewe si una kazi ya kumaliza mafuta yangu ikaa kwenye dressing pad muda wote unamaliza mafuta. Em nenda kwenu bwana. Kujiseti tu.
Hata kusema pedo hujui. Umenielewa? Nimekuja hapa umenikurakura, umenitumia kama unavyotaka kama mchicha. Leo unanifukuza kama matembele kweli?
Sasa unataka kuondoka huko kwako?
Mimi siondoki sasa.
Uondoke hapa kwako au unangojea pembe? Em nenda bwana. Wewe mbona kama hivyo?
Usinipushi, usinisukume.
Mimi kibaba.
Kwanza unakaa kibamia tu mwenyewe unanizingua zingua hapa. Kuna wanaume wengine hawana hata vibamia, nenda kuweza kuishi nao.
Nenda kaishi nao.
Yaani mimi nimekusitiri wewe una
Mimi wewe nini wewe? Wewe unataka
Halo. Amini mbona bwana mimi kwako hapana, bora porini. Yaani kuku porini ni ndio. Cha. Hebu ngoja.
Mbona
Hebu subiri kidogo.
sikia habari za polini?
Unasemaje?
Kwani mimi nimekufukuza mama? Sasa kama nakufukuza humu ndani nakaa na nani nilivyokuzoea? Ah, mafuta humu ndani atapaka nani? Uwanja wako kama unapiga na rula unavyonyoosha. Humu ndani atakuwa anafanya nani? Sijakufukuza bwana mke wangu. Wewe naye hujanizoea mama. Eh?
Kwa hiyo kumbe mimi ndio nimechanganya mafaili.
Mimi siwezi nikakufukuza yeye mama.
Kwa hiyo hujanifukuza.
Eh, mimi madela yako tu kama tamba sinema nakufukuza yeye atavaa nani humu ndani?
Mjomba. Ngoja nimalizane hapa na mume wangu kwanza. Haya.
Wewe kumbe ulikuwa unaongea na mjomba wako? Ah, mimi nikajua unaongea na mwanamume.
Ndiyo.
Nenda mama kwenu.
Ha, amani.
Kenta wa vyombo linakuja mama, humu ukae. Hem nenda bwana.
Cho baby, ndo nimeshaingia cha kike. Yaani ile mwanaume na limudomo lipana kama libakuli.
Wewe unasema mimi nina mdomo mpana? Kuna wenzio ananiambia nina mdomo kama kilo 2 za utumbo. Unachongania wewe nini? Nenda kwenu bwana. We vipi?
Yaani shoga yangu umependeza.
Aya, asante mama. Maana naona siku hizi nywele yangu inakuwa mbaya. Sio kama mwanzo.
Shakwambia usihame saluni.
Nisafiri sasa. Sasa hivi nikija nifanyeje Sabrina?
Sabrina, mambo?
Poa, karibu. Sasa hivi ukija shoga yangu ipige pasi.
Asante.
Karibu.
Au nitoni?
Asante.
Eh, hata ukiitoni sio mbaya.
Maana imekakamaa hiyo.
Karibu ndugu wangu, umependeza mwenyewe. Karibu shoga yangu, ngoja nimalizie alafu nikuhudumie.
Ah, asante.
Ah, huyu si yuko wapi? Nakwambia hivi toka asubuhi mwenzenu anazurura tu. Alafu kwenye mishahara mnapewa yote sawa. Yaani bosi wangu safari kanitafutia msichana. Ebi!
Mweleweshe tu taratibu ataelewa.
Udugu, sijui kama tuweza. Ebi! Ah, kichwa kinauma. Karibu ndugu wangu.
Nimependeza.
Eh, umpenda shoga yangu, karibu sana.
Aya, asante.
Karibu mpenzi.
Haya.
Nakupenda shoga yangu.
Haya, bye, nimeshalipa.
Eh, tayari.
Haya, asante.
Karibu. Ebi!
Abe dada.
Ah, mpaka tumbo linaniuma jamani, mimi nimechoka. Kwani wewe mbona muda wote unazurura jamani?
Be?
Si umekuja kufanya kazi hapa?
Ndiyo dada.
Ulikuwa wapi muda wote?
Nilikuwa huko naosha mabeseni.
Alafu wewe, hebu mchukue mteja ukamuoshe.
Ha?
Kamuoshe mteja, ataka kumweka rafu.
Cho. Nikamuoshe.
Kamuoshe atakate, fanya haraka.
Cho. Sawa.
Jamani, sasa mbona unamfunga hivyo mteja taulo?
Sinaenda kumuosha dada.
Unaenda kumuosha wapi sasa? Hebu wewe acha uchizi wako.
Sawa.
Nitakuzingua, umesikia?
Aya.
Kamuoshe mteja atakate.
Dada nitakuosha.
Jamani, hiyo mtihani.
Dada ndio naenda kumuosha.
Jamani.
Haya. Sasa mteja, maji haya hapa, taulo ila hapa, sabuni na burashi. Twende leo nikakusugue, sawa eh? Haya. Sasa wewe vua hii gesho.
Bafuni tena? Sio hapa.
Mbona wewe, mimi dada ameniambia nikuoshe nikusugue.
Ah, hey. Sabrina.
Be.
Vua nguo kabla tu.
Jamani.
Eh?
Wewe bi, wewe ni mzima kweli?
Ndio dada.
Ndiyo dada. Naona una sabuni ya kipande, una brush, taulo na wewe sio umpe mteja.
Si ndio nataka nikamuoshe bafuni.
Hivi wewe ni mzima kweli wewe? Ukamwoshe uko bafuni ukamwoshe wapi? Mimi si nimekwambia ukamwoshe nywele zake au mimi nimekwambia wewe ukamwogeshe?
Uliniambia nikamuoshe.
Ukamwoshe wapi? Uliniambia nikamuoshe.
Ndio nilikuwa namwambia avue nguo avae taulo.
Hivi wewe kweli kabisa bosi anasema hapa anamfanya kazi anaitwa Edi. Kumbe wewe ni chizi. Naomba umuoshe mteja, fanya haraka.
Sawa.
Sehemu ya kuoshea ni hapa. Fanya haraka. Nisamee shoga yangu.
Ah,
Utajua lini sasa?
Kaa hivyo hivyo.
Akae.
Eh.
Afu wewe inatakiwa alale huyo. Alale ndio muoshe.
Sasa mimi nitamuoshaje amelala?
Ha, ina maana unataka kuniambia wewe mambo ya saluni hauyajui. Hauelewi. Sasa ule utamuosha.
Eh?
Sogeza ndio pale. Fanya haraka.
Oh, dada.
Sawa dada.
Ndio nimuoshe.
Wewe. Amoshe, fanya haraka. Nimekwambia umuoshe nywele zake. He, we. Ha! Mtume.
Ebi,
Niambie mume wangu.
nimekuja na swala moja ambalo zuri sana nataka nikwambie.
Ndio baby, niambie, mimi niko kwa ajili yako. Si unajua mume wangu.
Si unajua mwaka mpya huu tunabadilisha mwaka.
Ndio.
Kwa baby, kama tunabadilisha mwaka, kwa hiyo nilikuwa nataka mambo yote, furniture za ndani zote, mambo yetu yote yaweze kuwa mapya mapya tu, mapya mapya kutokana na mwaka mpya.
Kweli eh? Eh.
Pia
Choko wewe namaanisha mwaka mpya, mambo mapya.
nimeamua kwa sababu ya furniture za ndani, sijui nguo zako wewe mwenyewe, kila kitu nataka viwe vipya kutokana ni mwaka mpya.
Kweli mume wangu, tunaacha haya mambo ya zamani.
Tunatoka tunaachana nayo haya mambo ya zamani baby. Tunatoka mwaka 2020 tunaingia na 21.
Yaani mume wangu hapo ni mwaka mpya, mambo mapya. Kila kitu kipya.
Mambo mapya, kila kitu kipya.
Cho, ehe, niambie sasa tunaanza kubadilisha na nini hapa ndani?
Cha msingi hapa ndani furniture za ndani zote, vyombo vya ndani vyote.
Eh. Eh. Ha, kweli mume wangu.
Na hata kule kwenye kamati tayari washapanga mipango yote na kuwa mipya mipya.
Subiri, kamati? Unamaanisha nini mume wangu?
Tunabadilisha kutokana ya mwaka.
Ndio mume wangu, sawa sawa.
Ila cha msingi na cha sekondari, hebu nisikilize. Nilikuwa nataka niongeze mwanamke mwingine kutokana mwaka ni mpya. Ni bora niongeze mwanamke mwingine baby.
Ha! Yaani mume wangu kuzunguka huko kote kumbe unataka kuongeza mwanamke mpya?
Ebi, mi ni mtoto wa Kiislamu, naruhusiwa kuoa wanawake wanne.
Cho. Ah, sasa sikiliza mume wangu. Na mimi ni mtoto wa Kikristo kabisa, copyright. Na mimi naruhusiwa kumwacha mwanaume wangu naenda kuolewa na mwanaume mwingine.
Ebi, umeona wapi hayo? Mbona niletea vituko?
Sasa na wewe mbona unaniletea matukio?
Mi ni mtoto wa Kiislamu, naruhusiwa kuoa wanawake wanne. Wa kwanza ni wewe, wa pili ndio naenda kumchukua huku nikuletee hapa.
Mimi sitaki mwanamke mpya mume wangu. Tuelewane tu eh.
We mwanamke, we mbona we unielewi mimi?
We mwanaume. Wewe ndio unatakiwa unielewe. Kwanza sikiliza mume wangu. Mimi naonaga tu vitu vipya vipya huku watu wanafanyiwa kama masurprise. Mimi hata sijui yanafananaje. Wewe hujawahi kunifanyia hayo masurprise mimi nikayaona. Kwa hiyo nikibadilisha mwanaume huyo mpya, atanifanyia surprise, ataninunulia baga, chipusi, nitaacha kula mamiogo. Tangu nimetoka kule kwetu kielimu ya Bukoba. Nimetoka nyumbani kwetu nakula mihogo, nimefika hapo na nilisha mihogo ya asubuhi asubuhi kwa mama ntilie. Nikiona na mwanaume mpya mume wangu, ataninunulia baga, atanionyesha hiyo surprise inavyofanana, atanipa vitu vipya vipya tu.
Hapana, hapana, hapana. Wewe utabaki kuwa mke wangu, niache nikakuongezee mwanamke mwingine kutokana mwaka mpya. Niache nibadilishe huu mwaka. Tumetoka katika mwaka wenye corona, tumetoka kwenye mwaka wenye matatizo kibao, tunaingia mwaka 2021. Niache nitafute mwingine. Tatizo liko wapi Ebi?
Na mimi niache nitafute mwanaume mwingine, tatizo liko wapi mume wangu?
Mimi wewe bado nakupenda,
Na mimi nakupenda, ndiyo tunapendana.
lakini niache tu nikaoe mwanamke mwingine. Mbona hivyo?
Sasa mume wangu, kama mbona miaka waga wanaziacha? Kama huu mwaka 2020 tunauacha, tunaingia mwaka 2021. Kwa tukiacha.
We mwanamke una akili. Ebi, ngoja nikwambie, huku ninapokwenda, umenielewa, naenda kusherehekea habari ya mwaka, narudi na mwanamke mwingine. Ebi tafadhali,
Ah, na mimi huko ninakokwenda utamkuta mwenzio. Naenda kuja na mwanaume mwingine.
Ebi tafadhali, naomba unielewe. Mimi natoka naenda kumchukua huko mwanamke mwingine na kuja naye hapa.
Sasa sikiliza, mwaka mpya, mambo mapya, mwanaume mpya, mwanamke wako mpya, umeyakoroga, utayenya mwenyewe, umeingia cha kike, kulale kinaondoka kwa mwanaume mpya.
Mambo mapya. Ebi, Ebi usifanye hivyo. Ebi, ebi.